Kusafiri na mtoto kwenda naye ughaibuni si sawa na unavyosafiri na mtoto kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kutoka Singida kwenda Dar es Salaam. Kusafiri na mtoto kwenda naye ughaibuni si lele mama kama hivyo unavyodhani. Watu wengine wamechukulia huyu si mtoto tu nasafiri naye hivyo hivyo. Lazima awe na dokumenti ili uweze kusafiri naye. Kama ni mzazi mmoja ambaye anasafiri na mwingine anabaki, labda unaenda kutembelea jamaa yuko nje, ni lazima mzazi huyu anayebaki aonyeshe kwamba ameridhia wewe kusafiri na mtoto. Kuna dokumenti ambayo anatakiwa aisaini. Hiyo dokumenti mnasaini wote wawili, baba na mama, alafu inaenda ubalozini. Yaani huwezi kupata visa na mtoto kama hamna hiyo dokumenti. Labda mzazi mmoja yuko nje na wewe unataka uende kumsalimia mzazi mwenzako na una mtoto pia, vile vile anatakiwa aisaini document hiyo, wewe pamoja na yeye, awe ameridhia. Sio kwamba wao yuko nje naenda huko, ukiwaambia ubalozi hawakuelewi. Ubalozini ni document, hawaelewagi maneno, ni document tu, ni karatasi zinazotakiwa. Unatakiwa uwe na karatasi inayoonyesha kwamba mzazi mwenzako naye ameridhia mtoto usafiri naye kuanzia chini ya miaka 18. Labda mmetengana na mzazi mwenzio, unataka uende nchi nyingine usafiri, ni lazima pia iwepo document. Hiyo document inaitwa travel authorization. Hiyo ndo inaonyesha kwamba nyie wote mmeridhia kusafiri mtoto. Kuna sehemu mbili ambazo unatakiwa usaini, baba na mama. Mkisha saini inapelekwa ubalozini. Kwa nini wamefanya ugumu huo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kesi nyingi ambazo ubalozi umepata malalamiko. Kuna wazazi ambao wanaondoka na watoto wanaenda nao nje, alafu wenzao hawajaridhia. Kesi hizo zimekuwa nyingi sana ubalozini, airport, napo wale wa migration na hupiti pale bila kuwa na document inayoonyesha kwamba mzazi mwenzako ameridhia. Mtu unakuta yuko Marekani huko wapi, anakuja huko anataka mchukue mtoto, hapatani na mwenzie, anakuja tu anamchukua mtoto anaondoka naye. Sasa kwa ajili ya kudhibiti hayo, balozi zimechoka kupata hizo kesi, wameamua kuweka huo mfumo. Lazima kuwe na travel authorization, ni karatasi ambao wazazi wote wawili mnasaini kuonyesha kwamba wewe mzazi mmoja, mzazi mwingine ambaye hasafiri na mtoto ameridhia. Na sio tu travel authorization, hiyo ni document mojawapo. Lazima na cheti cha kuzaliwa cha mtoto uwe nacho. Lazima pasipoti, kopi ya pasipoti ya baba iwepo, kopi ya pasipoti ya mzazi ambaye hasafiri na huyo mtoto lazima iwepo. Cheti cha kuzaliwa cha mtoto lazima kiwepo pamoja na travel authorization. Yaani hapo ndo unataka kusafiri wewe na mtoto. Hizo ndo vitu ambavyo anatakiwa awe navyo, ndo vitakuruhusu wewe kusafiri na mtoto. Sasa je, Unataka kusafiri tu na mtoto ukiwa na hivyo vitu vyote ambavyo vinaonyesha kwamba kama ni mzazi mmoja amelizia hivyo vitatu, travel authorization, cheti pamoja na kopi ya passport ya mzazi ambaye yeye hasafiri naye. Kuna document nyingine, barua ya shule. Kama huyo mtoto anasoma, lazima awe na barua ya shule ya kuonyesha kwamba anasoma shule fulani, ni mwanafunzi. Pasipoti yake ya kusafiria. Na hii pasipoti ya kusafiria ni hata kama mtoto ana mwezi mmoja, lazima awe na pasipoti. Awe na travel insurance. Hii ni insurance ambayo unakuwa nayo, wanataka wewe ukisafiri uwe na hii insurance in case labda umeumwa huko unakoenda, in case labda umepatwa na mauti, hii travel insurance lazima iwepo, na wanakata yenyewe huko kwenye mashirika ya ndege. Visa application form, haijalishi ni mtoto wa miaka 9 au miaka 10, lazima kama unaomba naye visa lazima muwe na fomu mbili, yeye na wewe. Dokumenti zile ulizokuwa nazo zitapishana kidogo tu. Tena yeye ndo ana dokumenti nyingi, kwa sababu kuna zile ambazo kama wewe unasafiri naye uko peke yako, kuna zile ambazo zinatakiwa zioneshe kwamba mzazi mwingine ameridhia. Tiketi ya ndege lazima aonyeshe booking kwamba mmekata tiketi ya ndege, wote mna tiketi za ndege. Kama mnaenda kukaa hotelini, mtaonyesha accommodation, booking for accommodation. Hapo hamna cha mtoto wala cha nini. Kingine kwenye malipo kidogo ndo kuna utofauti kati ya mkubwa na mtoto. Kwa mfano labda visa ya Netherlands, mkubwa ni dola 96, mdogo anakuwa nusu yake. Nadhani hata visa ya Marekani kwa mtu mzima ni dola 160. Kwa hiyo kwa mtoto ni dola 80. Kama umeapply visa yako kwenye VFS Global, lazima wao nao pia wanakuwa na chaji yao, na lazima kwa mtoto pia watamweka. Wao hawana mtoto wala mkubwa. VFS Global 53,600, mkubwa na mtoto. Hizo ndivyo vitu ambavyo vitakufanya usafiri na mtoto. Tofauti nyingine ni kwamba mtoto hawatahitaji benki statement. Watakuhitaji wewe uwe na benki statement kwa sababu uwaonyeshe kwamba wewe uko unakoenda unaweza kwenda kujikimu. Shida si kwamba wao hawataki sisi twende kwao. Wanapenda sana twende kwao, lakini je, unapoenda kule unafikia kwa nani? Unapoenda kule hata kama mtu akufikia huna, unaweza kwenda kukaa hotelini? Unamudu maisha ya kule? Ndio maana wanakuambia tuletee bank statement, proof of fund. Ni kwa sababu ya usalama wako wewe. Hawataki wewe uende kule halafu uishie kwenda mtaani.
Yaani hawataki watu wazagaezagae mtaani ambao hawana hifadhi. Lakini kama ukiweza kukamilisha hivi vyote, proof of fund ukawa na vyote, requirement zote unazo, wanakugaia visa. Usikate tamaa kama unataka kusafiri, mwamini Mungu, weka nia, utasafiri tu. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kushare, kulike, kwa sababu mimi natoa information mbalimbali. Pia natoa information za kazi. Nafundisha pia kuhusu biashara, kuanza biashara na kufanikiwa. Natoa dondoo za maisha. Chaneli yangu hii sio kwa ajili ya kitu kimoja, ni vitu vingi ambavyo vinaleta tija kwenye maisha. Asante kwa kuangalia na karibu tena.